Yes, huyu hapa ni mshikaji wako anaitwa Chinedu na hapa yuko na mpenzi wake anaitwa Shade. Hapa ni mtaani kwao kabisa, maeneo fulani vya Buza kwa Mama Kibonge. Na bidada Shade hapa ana mgahawa wake, anauza chakula na ndio hivyo maisha yanaenda. Sasa mwanao Chinedu hana kazi, yeye anasaidizana na mke wake kuuza chakula, lakini bidada Shade yeye ndo anawajibika kwa kila kitu. Yeye ndo anayelipa kodi, lakini yeye ndio pia anamlisha mshikaji wetu na kila kitu ambacho kinamhusu Chinedu. Of course anakiperform bidada Shade. Umeona eh? Lakini Chinedu yeye ni msomi, amemaliza elimu ya chuo kikuu katika masomo ya finance na akafaulu kwa kiwango cha juu sana. Alipata GPA ya 4.6 katika masuala ya finance, lakini hana kazi na leo ni mwaka wa 4 yuko anahangaika tu mtaani, na hapa ndipo anaganga ganga njaa kidogo na bidada Shade. Kaja kugongea menyu, bidada anamletea msosi pale, bonge moja la supu. Mshikaji anaanza kushusha taratibu huku anampigisha story Shade. Niambie baby, leo kazi vipi, ilikuwaje? Ah, ilikuwa tu fresh, hamna noma. Haya, jamaa amepiga zake supu kamaliza. Sasa si wakaanza kucheza cheza kidogo, akaanza kuwa anamkisi pale Shade. Shade anaona aibu, anamwambia ah, mwanangu wewe usifanye hivyo bana, unafanyaje hivyo unanikisi bana nje hapa? Ah bana, kwani kuna shida gani? Wewe ni mwanamke wangu, kwani kuna mtu ajui? Lazima nijivunie wewe mwanamke wangu, mimi siwezi kuwaza yani, mimi siwazi, mbona unawaza? Ah, Shade akawa anaona aibu, si nimekwambia ni mwanamke fulani hivi kutoka Bushi huko Njombe. Sasa anaona aibu kukisi na mwamba hapa hadharani, lakini mwanao Chinedu hata hawazi wala nini, unajua eh? Haya, ni watu fulani hivi wanapendana kiukweli na hawawazi, wamelizika na maisha yao, hata kama wanaishi uswahilini, lakini kwao ni fresh tu. Watu ambao wamekubaliana kuishi pamoja kwa maisha mazuri, wanapendana kinoma. Shade akamuuliza Chinedu, vipi interview yako imeendaje? Akamwambia ah, wameniambia utanipigia. Kumbe mwanao Chinedu kabla ya kufika hapa alienda kufanya interview ya kazi bwana. Si unajua kama nilivyokuambia anahangaikia ajira, lakini ndio hivyo hajapata. Haya, wamepiga kazi mchana kutwa na hapa wako ghetto wanapiga zao story. Shade akaanza kumwambia mpenzi wake, baby usijali, sio muda mrefu utapata kazi. Kweli bana Shade, nashukuru sana kwa support yako, umekuwa ukinisupport sana, utapata kazi sio muda mrefu bana. Haya, wanafarijiana pale wapenzi. Ghafla Shade akajamba bana. Noma sana. Simekwambia na ushamba fulani hivi kutoka Njombe. Jamaa akaanza kuona, oh mwanangu, mbona unanuka ushuzi wako wewe? Usijali bana baby, nisamee, sikujua kama unaweza ukanuka. Haya bwana, mambo ya wapendanao hayo. Wewe na mpenzi wako mshafikia hatua hii. Ukiacha Chinedu na mpenzi wake Shade, huyu hapa dada anaitwa Jessica na hapa ni ofisini kwake, anapokea maelekezo kutoka kwa mfanyakazi wake. Kidada kinamwambia, madam, wanakusubiri kule kwenye kikao. Bidada Jessica anajibu anamwambia, okay sawa, haina shida, nakuja sio muda mrefu. Alafu naomba nikuagize, nenda kwa HR mwambie kwamba natafuta dereva. Haya sawa madam. Bidada Jessica anatafuta dereva wa kumtoa nyumbani kwake na kumleta kazini. Haya, sasa leo mwanao Chinedu kaja na furaha kinoma mgahani kwa mke wake pale, anamwambia, oya baby, noma. Nimetoka kwenye interview nimeambiwa niko fresh, yani nimefaulu na kesho niende nikaanze kazi yani. Si unajua zile. Chinedu anakumbatiana pale, wanaanza kufurahi, wanaimba, oya wewe, ah noma kinoma, oya wewe, noma kinoma, oya wewe, noma mwanangu ana enjoy pale. Si unajua mtu na mpenzi wake anampa taarifa nzuri kwamba ameenda kufanya interview, kwa hivyo amefaulu na kesho anatakiwa aende kazini. Sasa kesho hapa imefika, mwanao Chinedu ameenda kazini na akarudi. Afika pale mnyonge vibaya mno, yuko pale magetoni. Shade anatoka kazini, anafika pale anaweka kibegi, anamkuta bwana wake mnyonge kinoma, anaanza kumuuliza, oya vipi, mbona mnyonge? Anamwambia ah, sikiliza, yani kazi yenyewe kumbe ni udereva rafiki yangu. Mimi nimesoma kabisa, msomi wa degree, niende nikafanye kazi ya udereva? Bidada Shade anamwambia sawa, hata kama ni udereva, kwani kuna shida gani mpenzi wangu? We nenda, kwa sababu ile ni kazi, ni kazi tu kama kazi zingine. We kubali, nenda kafanye kazi. Mimi na usomi wangu na vyeti vyangu vya chuo nikasome nikafanye kazi ya udereva? Siwezi aise. Ambaye sikiliza, tumemwomba Mungu kwa muda mrefu upate kazi. Sasa Mungu amejibu maombi, umepata kazi. Kwa nini unaanza kukataa? Ah, ni kweli tuliomba kazi lakini sio udereva. Mimi nimekwambia sawa, ni kweli Mungu ndo anajua. We kubali kafanye hiyo kazi, hamna shida. Chinedu anamwambia basi sawa, haina shida, mimi ngoja nitafikiria. Shade anamwambia hakuna cha kujifikiria, we ani hapo jiandae kwenda kufanya kazi. Sawa mpenzi wangu, tumeelewana eh? Mwanao Chinedu kumbe alikutana na tangazo la bidada Jessica ambalo anahitaji dereva na alienda kufanya interview na akafaulu, na kesho anatakiwa aingie kazini bana. Lakini kama ambavyo unajua Chinedu ni msomi bana. Sasa ile kazi anaona kama inamzingua hivi. Alafu anamwambia mpenzi wake hapa, sasa mpenzi wangu, udereva kweli mimi nitawezaje kulipa kodi ya nyumba? Shade akamwambia sikiliza nikwambie, mimi na biashara zangu pale kama ambavyo unafahamu, mimi nitakuwa nakusupport, usijali masuala ya kodi na nini, mimi nitakusupport. Shade anampenda kinoma mume wake na yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya Chinedu. Haya, Chinedu anamuuliza sasa vipi kuhusiana na ndoa pia? Shade anajibu anamwambia Kuhusu ndoa wala hata usijali, mimi niko tayari kukusubiri hata kwa miaka 4, 3, hata 7, ili mradi tutakuwa tunafanya kazi taratibu taratibu, kidogo kidogo, tunatunza pesa mpaka itakapokuja kukamilika, basi tutakamilisha swala la ndoa. Mimi nakupenda mpenzi wangu. Chinedu akamuuliza una uhakika? Sema ndio na uhakika, wala hata usijali kuhusiana na mimi, mimi nitakusubiri mpenzi wangu. Shade anampenda mpenzi wake for the maximum, yani ile love ya true love kabisa. Siku inayofuata Chinedu hapa anaingia ofisini kwa bidada Jessica. Jessica anafika anamwambia karibu, jitambulishe na uniambie nikusaidie nini. Mwanao Chinedu anamwambia mimi naitwa Chinedu Okwafo, ndo dereva wako mpya. Akamwambia ah, sawa, bila shaka hautakuwa hauna background yoyote mbaya, si ndio? Ndio, sina background yoyote mbaya. Basi Jessica anamwambia nadhani umeshaonana na HR na amekwambia malipo yako kwa mwezi atakuwa shilingi ngapi? Akamwambia ndio, nimeshaonana naye. Basi sawa, haina shida, kazi yako imeshaanza, nisubiri nitakapomaliza shughuli zangu utanibeba kuelekea nyumbani. Basi sawa mama, hamna shida. Chinedu ilibidi akubali ile kazi na ndo kama hivi kashaanza sasa. Haya, jioni imefika hii hapa. Chinedu kampeleka bosi wake nyumbani kwake, anamwambia basi madam, mimi na sepa zangu home. Haya basi haina shida. Haya siku njema. Haya poa. Jamaa karudi zake hadi nyumbani kwake, anamwadisia Shade, ujue bosi wangu yuko fair kinoma, yani ni mwanamke alafu sasa ninavyohisi atakuwa yeye ndo CEO wa kampuni. Shade kusikia CEO haelewi sasa CEO ndo nini? Nimekwambia huyu kutoka Njombe. Akaanza kuuliza CEO ndo nini? Ah, CEO yani ni yule ambaye anamiliki ile kampuni. Yani kama vile wewe ulivyo pale mgawani kwako. Ah, kumbe kama mimi nilivyo mgawani kwangu pale, mimi ndo top manyota, au sio? Haya bana, wanapiga story pale huko Shade anamblashia mume wake kiatu kile cha kuvaa tena kesho apendeze nini. Sasa bidada Jessica hajaolewa na hana mshikaji yeyote ambaye anammiliki, na mamake amekuwa akimwambia anatakiwa awe na mwanaume kwa sababu muda umefika, lakini Jessica amekuwa akilipuuzia hilo swala na kujikita kwenye mambo yake tu ya kazi. Leo mamake kaamua kumkutanisha na msela maksudi kabisa, na hapa ni restaurant wamekutana lunch. Mshikaji ni wa kwanza kufika, kafika kaagiza msosi wa watu wawili bila Jessica kuwepo. Haya bana, Jessica anafika anakaa pale, anafika anaanza kumwambia ah, see umependeza. Mshikaji anajichekesha chekesha kama zuzu hivi. Jessica akaanza kupata wasiwasi, du, huyu ndo mwanaume. Mshikaji wake akamwambia oya, kaa usijali, mimi nimeshaagiza kila kitu hapa. Wewe umejua chakula ambacho mimi napenda kula? Ya, mimi najua kwa sababu nakufahamu wewe vizuri sana, najua chakula ambacho unakipenda. Jessica akaanza kuwa na wasiwasi, huyu jamaa vipi? Jamaa akamwambia kwanza, kabla hatujaanza mazungumzo, ngoja kwanza niweke sawa koo langu bana. Kachukua chupa la maji kalifakamia pale. Jessica kamtizama, yeye akachukua ya kwake akaifungua, akamimina maji kwenye glass, afu akaanza kunywa taratibu. Mwamba akasema ah, kumbe unapenda maji, unapenda maji. Anajibaraguza pale kwa sababu kashazingua. Yeye kalifakamia chupa, afu bidada mjanja kamimina kwenye glass, afu akaanza kunywa taratibu. Bonge moja la mistake yani. Mwanao anakosa mtoto hivi hivi. Haya, jamaa akaanza kujichekesha. Sasa mbaya zaidi kaagiza msosi hata yeye mwenyewe haupendi yani. Cheki anavyochambua manyanya, mantoli nini anayatoa. Bidada ameuangalia tu ule msosi, kamtizama, kaona da, huyu aisee hatuendani. Sasa kuna mwanao mwingine huyu hapa, yeye amekuja ofisini kwa Jessica na mambo mawili. Jambo la kwanza ameleta proposal ya kutaka share kwenye kampuni ya Jessica, lakini jambo la pili anamfukuzia bidada Jessica. Umeona eh? Jamaa kampa proposal, bidada anasema ya, nimeipitia proposal yako japo kwa juu juu, ila naiona kabisa kama tukifanya hivi kweli tunaweza tukatengeneza faida kubwa sana. Basi haina shida. Jamaa akapigwa butwa pale, kakaa kimya kama dakika moja hivi, baadaye anamjibu anamwambia, ah, unajua nini? Kiukweli siwezi kuzuia hichi kitu kukisema. Jua ni mrembo kinoma yani. Yaani da, natamani sana kuwa na wewe aisee. Kama vipi, hem jaribu kufikiria na hilo swala mwanamke wangu. Mwanamke wako? Ya, mwanamke wangu. Basi bidada Jessica akamwangalia, akasema basi haina noma, mimi nitafikiria. Haya, kesho yake kamtoa bidada mpaka restaurant kwa ajili ya kupata lunch. Wakati wanapiga piga story pale, bidada kweli akatiki bana, akang'aa. Mwamba akakubaliwa, basi wakawa wapenzi bana. Inapita kama mwezi hivi, siku moja mpenzi wake Jessica anakuja pale ofisini kwake, anaanza kumwambia, ah babe, unajua nini? Kampuni yangu aisee tumepata mkataba mpya aisee. Kwa hiyo nadhani tutatengeneza mkwanja mrefu kinoma. Jessica akamwambia, da, hongera sana baby, hongera sana. Kiukweli hilo ni jambo zuri sana la kimaendeleo. Akamwambia, da, nashukuru sana lakini ah, jamaa kaeka sura ya huzuni pale na nini. Bidada Jessica akashtuka kidogo, akabidi amsogelee mpenzi wake kwa karibu. Afa akafika akamuuliza, vipi tena baby, kwani kuna shida gani? Akamwambia, ah, issue ni kwamba kweli tumesaini huo mkataba, lakini kampuni yangu mimi haina fedha za kutosha aisee kuweza kuendesha hiyo program ambayo tunataka tuiweke kwenye kampuni yangu. Akamwambia, ah, kwa hiyo sasa shida ni nini? Shida ni kwamba nahitaji pesa kidogo niweze kuongezea. Ah, sasa hicho ndo kinakufanya uwe na huzuni. Okay, basi sikiliza, mimi sitaki hilo swala likufanye uwe na huzuni. Niambie unahitaji kiasi gani? Ah, sasa baby hapo ujue Nahitaji kama bilioni 3 hivi. Du, bidada ikabidi ashtuke kidogo. Bilioni 3 parefu mzee. Oh, si mchezo yani. Haya, bidada akamwambia sasa sikiliza, hata hivyo muda huu nahitaji kwenda kuonana na timu yangu kwa ajili ya kudiscuss, kuna mambo tunataka tuyaweke vizuri ya kampuni. Sasa naomba unipatie dakika chache then mimi nitarudi. Nikisharudi hapa tutakuja tutaendelea kuongea hilo swala. Wewe tusio na shida. Ah, basi sawa, haina shida, mimi nakusubiri. Ah, bidada akatoka pale akaenda kwenye mazungumzo na timu yake. Akamwacha mshikaji wake pale ofisini. Kidogo jamaa akapokea simu kutoka kwa mwanaye akamwambia, sikia, bado niko ofisini kwake Udem na nimeshamwaminisha kwamba hii ni dili ya kimataifa ambayo tutapiga hela nyingi sana, na amekubali, amesema atatoa huo mkwanja mrefu kinoma. Sasa sikiza, akishatoa tu huo mkwanja, si tunasepa zetu mwanangu, unaelewa eh? Haina noma, poa poa. Kama nilivyokuambia niko ofisini kwake, sio vizuri kuzungumza ya mazungumzo. Nikitoka mimi nitakucheki, usiwaze. Sasa wakati anazungumza hayo mazungumzo, kumbe Chinedu yuko pale mlangoni anamsikiliza mshikaji, anatoa macho pale, anasema, ah, huyu jamaa vipi? Kumbe anataka kumtapeli bosi wangu. Du, I say. Haya bwana. Siku inayofuata bidada huyo hapa hata kuwaza kweli bana, ameletewa ile mkataba na yuko anasaini kwa ajili ya kutoa zile pesa ndefu kinoma mwanangu. Jamaa anatizama tizama pale juu anaona yes, mkwanja uwapa huu. Umeona eh? Bidada kasaini kamaliza, kauchana ule mkataba pale mbele yake. Jamaa anamuuliza, "Oi, unafanya nini wewe?" Bidada hata hamjibu chochote, yuko anauchana ule mkataba na uchana uchana, afu akamaliza akamrushia. Akamwambia, sikiliza, wewe unadhani unaweza kanibia mimi eh? Naomba uchukue kila kitu chako humu ndani, naomba usepe. Na kuanzia leo usinitafute na wala tusifahamiane kabisa. Umenielewa wewe? Eh, bidada vipi? Au mwanetu Chinedu alimstua nini? Baadaye wanarudi njiani, Chinedu yuko pale anaendesha gari, bidada ana mawazo kinyama, yani anawaza hivi huyu jamaa alikuwa mpenzi wangu alafu leo anataka kunibia kweli? Ah, ana mawazo kinoma kichwani kwake. Sasa Chinedu anamtizama, baadaye akapaki gari pale pembeni. Bidada akamuuliza, kwa nini unapaki gari? Sikiza madam, unahitaji kupata hewa safi na kuiweka akili yako vizuri kabla hujaingia nyumbani. Bidada akamuelewa Chinedu, akashuka ndani ya gari akazunguka huko nyuma akasimama pale, akawa na mawazo kinyama yani. Baadaye akamwambia Chinedu, sikia, aisee, nashukuru sana bana, yani usingekuwa wewe ningeenda kusaini ule mkataba na ningeibiwa pesa nyingi sana aisee. Nakushukuru sana Chinedu kwa kuniambia. Najilaumu sana kwa nini nilimwamini yule mtu. Akamwambia sawa, ni sio kosa lako madam, kwa sababu ulikuwa haujui, lakini mimi Mungu kanileta pale, nimemsikia yule jamaa anazungumza, ndio maana nikaja nikakwambia. Kwa hiyo sio kosa lako, hauna haja ya kujilaumu madam. Chinedu pale anamweka sawa bosi wake na nini, baadaye wanarudi ndani ya gari au wanasepa. Chinedu kamsindikiza bosi wake hadi nyumbani, awapo amefika. Bidada ana mawazo kinoma, anakaa kwenye kochi pale. Chinedu anamwambia usiwe na mawazo madam, jitahidi kusmile kidogo, usilifikirie sana hilo swala, limeshapita. Bidada akamwambia sawa, haina shida, nashukuru. Sawa madam, haina shida, basi mimi ngoja nisepe nyumbani. Akamwambia haya poa, nashukuru sana kwa leo. Jamaa akamwambia sawa, haina shida, nashukuru sana. Haya poa poa. Jamaa akatembea mbele kidogo, afu akageuka tena akamwambia madam, smile smile kidogo. Bidada Jessica akaanza kumzingatia Chinedu na kuanza kumwona kumbe sio tu dereva bali ni mtu wa maana sana na ni mtu muhimu sana kwake yeye, kwa sababu amemwokoa katika kupoteza pesa nyingi sana. Na leo bidada Jessica akawa anatamani ajue kiundani kuhusiana na Chinedu. Yuko hapa anamuuliza, hem, niambie kidogo background yako. Chinedu akamwambia mimi ni mtoto wa pekee katika wazazi ambao tayari walishatangulia mbele za haki. Mbali na hivyo, mimi ni mhitimu wa chuo kikuu katika masuala ya finance. Nilipata GPA ya 4.6 katika ufaulu wa juu kabisa. Bidada Jessica akashangaa akasema, unasemaje wewe? Akasema ndio. Sasa mbona umekubali tu kuwa dereva? Sikuwa nachagua kwa sababu ndo kazi ambayo ilipatikana. Kiukweli nishahangaika sana kutafuta kazi lakini sikuweza kubahatika kupata bana. Siku zikasonga sana. Sasa siku moja Chinedu kamtoa bosi wake kazini kamleta nyumbani na wakakaa pale wakawa wanapiga piga story huku wanakunywa kunywa kidogo wine na nini, si unajua wamepiga story, wameongea kwa muda mrefu sana. Chinedu anampigisha story bosi wake, anafurahi pale anacheka na nini. Bosi wake akasema yes, ampata kidogo mtu angalau akuweza kumfariji, maana siku zote alikuwa tu yuko mwenyewe mwenyewe. Sasa kama unavyojua pombe ni mwanaharamu. Bidada akatumia pombe mpaka amelewa sana. Chinedu yeye yuko vizuri tu, kucheki kwenye chupa pombe imekata. Bidada akamuuliza vipi, unahitaji tena pombe nyingine? Jamaa akamwambia ya, kama ipo haina shida kabisa, ipo, ngoja nikachukue nyingine nilete. Anataka kunyanyuka hivi hawezi, kashalewa, unaona eh? Anataka kudondoka. Akana muangalia Chinedu pale akamwambia ah, madam vipi, kama vipi unaweza ukaacha bana, haina haja ya kuendelea kunywa tena sasa hivi. Ghafla bidada anaanza kulegeza macho pale, anamtizama Chinedu kwa macho fulani vya kulegea. Mara akamshika pale Chinedu afa akamkisi yani. Do, Chinedu akapiga butwa pale afa akamtizama. Jamaa naye akanogewa, akamfuata madam wake akaanza kula mate pale kidogo na nini. Madam pombe haikuisha vizuri, akajistukia bana, akaanza kuona aibu pale. Ah, jamaa akanyanyuka akamwambia madam, mimi nataka nisepe bana home. Haina noma, poa poa, usiku mwema. Haya. Siku inayofuata au hapa Chinedu anampeleka kazini bosi wake, lakini ndani ya gari hamna story wala nini juu ya kile ambacho kilitokea jana ile. Umeona eh? Basi baadaye bana bidada ikabidi ajikaza akamwambia Chinedu bana, sikiliza, aisee, jana zile zilikuwa ni pombe, haiwezi kutokea.
Tena hilo swala, kwa hivyo naomba unisamee. Bidada anamwambia Chinedu pale. Chinedu anamwangalia bosi wake kwa aibu aibu, akamwambia basi sawa bosi, haina noma, nashukuru aisee, zile zilikuwa ni pombe, haiwezi kutokea tena aisee. Baadaye jioni bana, Chinedu anamrudisha. Sasa unajua tena ukisharamba asali lazima urudie. Leo ndo kabisa jamaa akakamilisha swala, jamaa akapiga bosi wake. Lakini kumbuka ana mke huyu ujue nyumbani, bibie Shade. Haya sasa Chinedu alilala kwa bosi wake ile siku bana mpaka asubuhi ile. Anarudi nyumbani kwake asubuhi kabisa, yani kwa bibie Shade. Anakutana naye hapa, Shade anatoka anaenda zake sokoni. Bibie Shade amemnunia mpenzi wake. Jamaa anaanza kumuuliza, babe, kwa nini umeninunia aisee? Nisikilize basi. Wewe nikusikilize nini? Kwanza niambie kwa nini jana hukurudi nyumbani? Babe, unajua nini? Najua nini? Najua nini? Niambie kwa nini jana haukurudi nyumbani? Jamaa akamwambia, sikiliza baby, nililala kituo cha polisi bana. Umeanza lini kudanganya? Mimi sikudanganyi bana. Sana kudanganya vipi? Sikiza nikwambie. Jana wakati narudi nyumbani na bosi wangu, gari lilipata shida njiani. Sasa usiku hatukuwa na namna ya kwenda. Ukiangalia yote gereji zote zimefungwa hapa Mbagala. Mpaka twende kule Kariakoo. Si tungewezaje kutengeneza gari sasa? Ikabidi waje polisi pale wakatuchukua mimi na madam, tukaenda tukalala kituo cha polisi. Sasa mimi ningefanya nini sasa? Kwa mlala kituo cha polisi? Ndio, kama nilivyokuambia bidada Shade ni mshamba fulani hivi kutoka Njombe. Kwa hiyo jamaa anamuokota hapa. Umeona eh? Bidada Shade akamwambia unanidanganya bana. Jamaa ikabidi awe mkali kidogo. Sikiza nikwambie, mimi sikudanganyi bana. Kama mimi nakudanganya, twenzetu kituo cha polisi basi pale ambapo tumelala nikaulize. Maana naona uniamini. Sasa bidada Shade kumbuka na ushamba wake wa Njombe, anaogopa kinoma kwenda kituo cha polisi. Alivyosikia habari za kwenda kituo cha polisi tena akaona ikabidi tuanze kumuuliza mshikaji kwa upole. Kwa hiyo unidanganye? Ndio, mimi sikudanganyi. Basi bidada alivyoona hivyo ikabidi amsamee tu mshikaji, akasema basi haina shida, haina noma. Lakini mwanamke ni mwanamke tu mwanangu. Shade tayari amesha sense kitu hapa, na kama ambavyo unajua kikweli jamaa amelala kwa bosi wake na amepiga. Haya, siku inayofuata jamaa huyu hapa yuko ofisini pamoja na bosi wake. Bosi wake tayari kashaanza kudata kwenye penzi la mshikaji. Anaanza kumwambia mwanetu Chinedu kwamba sasa sikiliza, leo nataka twende lunch, leo nadhani itakuwa vizuri sana kwa sababu utaonana na mama wangu. Lakini kabla ya yote inabidi tupite sehemu utafute nguo fulani vizuri ambayo ukivaa utapendeza na mamangu atakapokuona basi itakuwa ni vizuri kabisa. Kweli bana, baadaye hapa imefika, wako lunch wanakula pale, Maza akaanza kuwauliza maswali. Chinedu, niambie wewe unajishughulisha na nini? Jamaa anajingatangata pale. Bidada Jessica kadakia akasema anafanya kazi pale kwenye kampuni yangu. Ni kwa muda gani Chinedu umeanza kufanya kazi hapa? Mama, nimeanza kufanya kazi miezi michache iliyopita. Na mna muda gani mmeanza uhusiano wenu? Mama, tuna wiki chache tu tumeanza. Sasa unaambiwa kwamba siku zote ukiwa muongo lazima uwe na kumbukumbu. Jamaa mwanzo alisema ameanza kazi miezi michache iliyopita. Sasa hapa anaulizwa uhusiano wenu mmeanza lini? Yeye anasema tuna wiki chache. Kabidi bidada Jessica adakie pale akamwambia mamake, tulianza kama marafiki mwanzo, lakini sasa hivi tupo kama wapenzi. Basi sawa, nadhani utakuwa ni uhusiano mzuri sana. Na hata nikiwatazama hivi, naona mnapendeza. Nadhani watoto wenu watakuwa wazuri sana. Bidada Jessica kabidi aguna akamwangalia mamake akamuuliza, mama na watoto tena? Sema, wewe ufikiri kuzaa watoto kwani? Sema, haya bwana. Kidogo mamake simu yake inaita, akapokea pale akamwambia Jessica, sikiliza, shangazi yako anapiga hapa, ngoja nimueleze, nahisi mambo ya harusi yatakuwa yamekaribia. Mama, harusi gani wewe? Mbona unanichanganya? Harusi gani? Jessica anaanza kushangaa, mama yuko lesi sana, anataka ndoa yani. Si unajua mama mtu anataka binti yake aolewe bana, amekuwa siku nyingi sasa. Umeona eh? Na alivyomuona Chinedu kama vile yuko vizuri, basi waoane tu, hamna namna. Mama mtu tayari katoka pembeni pale anaenda kuongea na shangazi yake. Baada ya kuondoka Jessica akamwambia, bana samahani aisee, mamangu yuko lesi sana, si unajua nimekaa muda mrefu bila kuolewa, sasa natamani sana ndoa yangu, kwa hivyo samahani kwa hiki ambacho amekisema. Jamaa akamwambia, usijali, haina shida wala usiwaze, lakini mbona hujamwambia mamako ukweli aisee kuhusiana na mimi? Jessica akamwambia, sikiza Chinedu, mimi siwezi kumwambia mamangu wewe ni dereva wangu. Kwa nini usimwambie? Akamwambia, tangu ile siku tumeshare kitanda mimi na wewe ukalala nyumbani kwangu, wewe tena sio dereva wangu. Jamaa akamuuliza, okay, kwa mimi ni nani tena sasa hivi? Jessica akamjibu akamwambia, wewe ni mwanaume wangu kama nilivyomjibu mama, wewe unafanya kazi kwenye kampuni, kwa inabidi iwe hivyo tu, na utaanza kufanya kazi Jumatatu. Jamaa akasema, oe, unamaanisha kweli? Ndio, kuanzia Jumatatu utaanza kufanya kazi. Kumbuka Chinedu ana degree ya finance na alishamwambia tayari bidada. Kwa bidada mbali tu ya kumfanya kuwa ni mwanaume wake, pia ameweza kumpa ajira moja kwa moja, na hapa anampa taarifa kwamba Jumatatu ataingia ofisini kama mfanyakazi wa masuala ya uchumi katika kampuni yake na sio tena dereva. Bidada kapagawa mzee, na sasa hivi Chinedu tena sio dereva wake bali ni mwanaume wake. Na kama ambavyo sote tunajua, Chinedu yuko na mwanamke anaitwa Shade kule nyumbani, na Shade amekuwa akiwajibika kwa kila kitu kinachomhusu Chinedu. Yeye ndo analipa kodi, yeye ndo alikuwa anamlisha Chinedu mpaka ameweza kupata hii kazi. Itakuwaje sasa Jessica naye Tayari anamchukulia Chinedu kama ni mwanaume wake na sio dereva wake. Bwana noma sana. Jamaa kwa Chinedu anarudi hadi nyumbani, anamkuta mpenzi wake Shade, anaanza kumpa taarifa njema, anamwambiaje? Sasa sikiliza baby, madamu wangu amenipa kazi aisee, mimi tena sio dereva tena sasa hivi. Kuanzia Jumatatu mimi naanza kufanya kazi kama mkuu wa kitengo cha masuala ya uchumi pale kwenye kampuni yake. Basi pale wanafurahi, jamani, jambo zuri, tumshukuru Mungu kwa kweli. Mungu amejibu maombi yetu, safi sana mpenzi wangu, hongera sana aisee. Shade anampongeza pale mpenzi wake. Sote tunajua lakini mwanetu Chinedu kazi ameipata katika mazingira gani, right? Haya bana, tuendelee kutizama. Sasa wawili bana, mapenzi yameshakuwa moto moto, na leo bidada Jessica anamwambia mshikaji wake kwamba oya, sasa wewe uliniambia kwamba unaishi mbali sana na kuja hapa unapata shida sana kuja kazini, si ndio? Bana, nakaa mbali SS, unajua. Basi poa, unaonaje ukihamia tu hapa ndani sasa hivi kwa sababu wewe ni mwanaume wangu, patamu hapo. Haya, jamaa akamwambiaje? Unataka nihamie humu ndani? Kwa sababu tunafanya kazi pamoja, tuko pamoja kwenye mahusiano, kwa nini tusihamie humu? At least tunakuwa tuna muda mwingi wa kukaa pamoja. Du, jamaa akaanza kuwa na kigugumizi pale. Si unajua? Unajua, najua nini sasa? Mimi siwezi kuja kuhamia hapa bana. Kwa nini usihamie hapa? Mimi nadhani tu sio sahihi. Sio sahihi kivipi? Mwanaume wangu kuja kuhamia kwangu sio sahihi. Kwa nini sio sahihi? Amna bana, mimi sioni tu kama sahihi. Au kuna kitu unanificha wewe Chinedu? Amna, mimi sikufichi chochote. Unajua bana, mimi Jessica, sikiza nikwambie, utahamia hapa kwangu. Tumemaliza, umeelewa eh? Haya poa basi, haina shida. Nitahamia hapa kwako, hamna noma. Bidada Jessica akafurahi kinoma, akamkumbatia pale mpenzi wake Chinedu. Okay, asante baby jamani. Oh, yani nimefurahi sana. Haya, Chinedu amekubali bana kuhamia kwa bidada Jessica. Sasa itakuwaje kule kwa mpenzi wake Shade? Mimi naye hatujui, tuendelee kutizama tambala ile hapa. Jamaa karudi magetoni usiku apati usingizi, anamtazama Shade pale amepiga zake mbonji. Jamaa kichwa kinamuuma kinoma, anawaza sasa atamwagaje Shade, lakini pia asipoenda kwa Jessica, Jessica atamwambia nini? Umeona bana eh? Haya, zimepita wiki kadhaa hivi sasa. Leo mwanetu Chinedu yuko na bidada Jessica wanatembea tembea kidogo, umeona eh? Wamefika sehemu wamekaa. Jessica akaanzisha tena ile mada, wewe mbona hutaki kuja kwangu lakini tangu nimekuambia leo ni wiki kadhaa zimepita. Sikiliza, haiwezi kuwa kama hivyo unavyofikiria. Okay, kumbe inaweza ikawa vipi sasa? Kwa sababu nachanganyikiwa mimi. Hautaki kuniruhusu nije kwako, hautaki nijue naishi wapi, lakini pia nikikwambia uje kwangu ndio hivyo unanipiga piga chenga. Au kuna kitu unanificha wewe? Hapana Jessica, hamna kitu ambacho mimi nakuficha. Sasa kama hamna kitu ambacho unanificha, kwa nini hutaki kuja kwangu? Sikiza. Msitaki kukusikiza. Sikiza nikwambie, we niambie jibu moja, unakuja kwangu au hauji? Afu bidada huyo akasema. Haya, jamaa yetu huyo hapa anawaza kinoma. Jessica ni mtu mzuri sana ambaye amebadilisha maisha yake kiukweli. Amempa ajira, lakini mbali na hivyo amemwamini pia na kumfanya kuwa yeye ni mwanaume wake. Umeona eh? Lakini pia ni mdada ambaye anamkwanja mwanangu. Wewe unamuona ni CEO wa kampuni kabisa, anamkwanja mrefu kinoma. Umeona? Sasa nawaza jamaa, nikimwacha huyu inakuwaje? Narudi kwenye maisha yangu yale ya kuishi Mbagala kwa yule mwanangu. Haiwezekani aisee. Umeona? Lakini akimfikiria Shade anawaza kabisa ni mwanamke ambaye wametoka naye mbali, amegharamikia kwa kila kitu, ni mwanamke ambaye amempambania sana mpaka kuweza kufika hapo yeye alipo sasa hivi. Umeona eh? Jamaa ana mawazo mazito kinoma. Mwanao Chinedu akakata shauri aisee, huyu hapa akatimba magetoni, akaanza kukunja nguo zake moja baada ya nyingine, anaweka kwenye begi tayari kabisa kwa kumwacha Shade na kwenda kwa bidada Jessica. Umeona bwana eh? Siku zote nguvu ya pesa inashinda mwanangu. Lakini jamaa sio tu pesa, aliwaza kabisa akasema, mimi nikisema nirudi kwa Shade na nitakuwa sina kazi na siku zote nitamtegemea Shade kwa kila kitu. Umeona bana eh? Hivyo akaona bana mimi ngoja nisepe zangu kwa mtoto Jessica kwa sababu kwanza anamkwanja alafu pia amenipa kazi. Umeona eh? Aya bana, jamaa akaanza kupaki nguo zake pala akamaliza. Ila anamaliza anataka kusepa hivi, bidada Shade huyo hapa anafika anaanza kumwimbia mpenzi wangu, vipi baby, leo niko vizuri. Jamaa amechange kabisa uso wake, acheki wala nini, yani sio kama siku zote akifika wanaanza kuimbiana imbiana nyimbo na msupport na nini. Leo jamaa amekaza uso wa mbuzi kinoma. Haya bana, bidada anashangaa pale, vipi mbona leo kama vile hauko sawa yani, anamuongelesha pale jamaa, anajua tu labda na stress za kazini kule, lakini wapi. Shade anageuza macho hivi analiona begi pale, jamaa anataka kusepa. Si ndio anagundua mchezo, anaanza kumuuliza, babe unataka kwenda wapi? Unataka kuniacha? Sikiliza baby nikwambie, I say mimi nataka niondoke hapa. Sitaki tena kuwa na wewe aisee. Wewe unatania au unaongea uko serious? Nakwambia ukweli kabisa, mimi sitaki tena kuwa Na wewe kwa kweli. Unaenda wapi? Ah, mimi naenda huko nakojua mwenyewe. Wewe endelea na maisha yako, na kuanzia leo mimi sitaki kuwa na wewe kabisa. Shade akajua masiara bana, kumbe jamaa yuko serious. Huku na huku jamaa amekaza, anamwambia sikiliza nikwambie, mimi kuanzia leo nimeamua sitaki kuwa na wewe. Mimi naondoka sasa hivi, naenda huko kwa mwanamke wangu mwingine. Bidada Shade akaanza kukumbuka kila kitu bana. Akaanza kumwambia sikiliza Chinedu, ni kweli unachokizungumza iseo ukosei, kwa sababu mamangu kabla hajafariki aliniambia kabisa wewe hauwezi kuja kuwa na mimi, hauwezi kunioa kabisa. Mamangu ndivyo jinsi ambavyo aliniambia, na nikawa nadhani ni masiara, kumbe ni kweli, leo yanatimia. Wewe mimi wa kuniambia hivyo, mara ngapi nimepambana kwa ajili yako, umekuja hapa mimi nahakikisha unakula, unavaa, unalala vizuri, haulipi hata chochote. Leo hii mimi unaniacha, unaniambia mimi sifai, unaenda kwa mwanamke ambaye unahisi wewe anafaa. I say bidada Shade aliongea maneno mengi sana, maneno ambayo hayawezi kuwa na baraka hata siku moja mwanangu, kwa sababu jamaa ameanza naye kitambo sana, from the scratch mpaka amefika hapa. Jamaa amehitimu chuo, kila kitu unachokiona kwa mtu mzima Chinedu, basi bidada ameweza kuplay part kubwa sana. Lakini leo yeye anamwacha, anaenda kwa bidada Jessica. Jamaa yako unafikiri anaelewa sasa? Akamwambia sikiliza nikwambie, mimi ndo nasepa na nishaamua hivyo na hauna cha kuniambia. Akasepa mwanangu. I say bidada Shade alibaki analia machozi pale mwanangu, alilia sana sana sana, machozi ya kuumiza kabisa. Ilisikitisha sana kwa sababu kesho yake asubuhi Shade hata kuweza kwenda kufungua mgahawa wake, yuko pale ndani amelala. Ibidi shoga yake aje pale kuanza kumfunguza, lakini hakufungua. Kuja asubuhi na hatimaye mchana wapa amerudi tena, anafika kufunguza, lakini Shade hajafungua. Anasukuma mlango hivyo anamkuta Shade yuko chini pale amelala, analia machozi mengi, kaa kama lizezeta fulani hivi. Oya, mapenzi yanauma asikwambie mtu mwanangu eh. Huyu jamaa bidada ameanza naye chini kabisa, lakini kaja kamwacha kama takataka, wala hata kutaka tena kujali. I say du, noma sana. Jamaa zako straight mpaka kwa Jessica. Huyu hapa anafika Jessica anafurahi tu kumpokea mpenzi wake, anaanza kumwambia da, I say nimefurahi sana kukuona umekuja mpenzi wangu. Kiukweli yani nitakuwa nalala na wewe naamka na wewe asubuhi. I say niko so excited sana. Asante sana baby. Lakini jamaa yako hayuko comfortable, anawaza alichokifanya si kitu cha ukiungwana kabisa. Hana hata furaha moyoni mwake. Amekuja tu lakini ndo hivyo I say. Bidada anajitahidi kumchangamsha pale. Sasa sikiliza nikwambie, labda toa ile koti ili uweze kufeel comfortable kidogo. Lakini wapi mwanangu, oya, sio mchezo mwanangu, ujue Shade kawa mtu wa kulia tu. Huyu hapa analia machozi kutwa kucha, au sio eh? Yaani analia, ni mtu wa kulia tu mwanangu. Kama ambavyo nimekuambia mapenzi yanauma sana. Mtu ambaye umeanza naye from the scratch afu leo amekudump kama vile takataka, unajua inauma sana mwanangu. Haya bwana. Lakini wakati huo mwenzako Chinedu yuko na Jessica hapa kwenye kochi, wanafurahia tu maisha, wanaenjoy kama kaa penzi ya moto moto. Ndio hivyo bana, hamna namna. Unajua eh? Baada ya kipindi fulani kupita, Shade leo ndo anapata nguvu ya kufungua mgahawa wake, lakini amekuja kivingine kabisa mwanangu. Kapiga zake weaving kali, afu kapiga na gauni moja hivi tamu sana ese. Sio Shade yule tena wa bushibushi kutoka Njombe kule mwanangu, sio huyo. Mimi nakwambia shoga yake amefika hapa anaanza kushangaa. We Shade ndo wewe? Unajua nikaanza kuuliza kule Shade yuko wapi? Nimeona mtu lakini nikaa sidhani kama ni wewe. Leo mbona umebadilika hivi? I say. Na mimi nimeamua kubadilika kidogo kwa sababu Chinedu si ameniacha kwa sababu mimi ni mwanamke wa kijijini. Ananiona mimi nimetoka Njombe kwa sifai. Kwa hiyo nimeona na mimi nivae kama hao hao ambao yeye anawaona ni wa muhimu sana. Shade, I say kumbe wewe ni mzuri hivi. I say kumbe wewe ni mzuri. Tena atajuta siku moja, atajuta akikuona, atajuta akikuona jinsi ulivyo mzuri hivi. Mnyanyuka kidogo. Oya, Shade so haba mwanangu, ana bonge moja la shape. Yaani ukimweka Shade na Jessica, Jessica takataka tu fulani hivi mwanangu. Alafu sasa anakuambiaje? Shade ameamua kuingia skuli mwanangu, anapiga zake memkwa ili siku moja naye awe msomi, amiliki biashara zake kubwa, ili Chinedu atakapokuja kukutana naye basi ashangae. Oya, noma sana. Jamako Chinedu siku nafika yuko na bidada Jessica pale kitandani, lakini usingizi haupiti. Mwanadada amelala fofofo, lakini jamako anakumbuka maneno ya bidada Shade. Kinamhukumu kile ambacho amekifanya kwa sababu Shade amempambania sana. Yuko huku lakini hana furaha. Ndio ile ukisikia bora dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani, ndio hapa sasa. Jamako yuko hapa, ndio maisha mazuri, ana kazi nzuri, ana mwanamke mzuri, lakini ndio vile furaha hakuna. Bora kule kwa Shade alikuwa analala vibaya, lakini alikuwa na amani na furaha kabisa.
Yani. Sasa jamaa wako kwa sababu hana furaha kule, waga anajiiba bana, anakuja na gari lake hapa mtaani kwake, anakuja na paki hapa, anamtizama tu bidada Shade huyo hapa, amebadilika kinoma. Kila siku kuna bode na kujaga hapa inamchukua, anaenda zake kupiga zake skuli. Umeona kama nilivyokuambia, ameanza zake kupiga zake memkwa, kwa waga anajiiba, anapata muda fulani hivi anaenda kupiga zake skuli, anageuka baadaye. Jamaa yuko hapa kwenye gari tinted nini, anamtizama tu mtoto yuko pale kwa nje. Umeona mimi nimekuambia weka huyu hapa huyu, afu na bidada Jessica unachukua yuko wapi wewe? Noma bidada Shade ni noma mzee wangu. Siku nyingine hii hapa jamaa yako Chinedu amerudi mtaani pale karibu na mgahawa wa bidada Shade. Ukweli ni kwamba Chinedu anamkubali kinoma Shade, ila tu ndo vile maisha mwanangu, si unajua eh? Sasa leo amekuja mtaani hapa kaumisi msosi wa Shade. Amemwagiza dogo pale, kaenda kanunua msosi kamletea kwenye gari afa akapiga zake. Noma mwanangu, unajua eh? Baada ya kumaliza kula, bidada Shade anafika hapa kama kawaida yake kuja kupanda boda afu aende zake Memkwa. Mara ghafla anatokea mshikaji huyo hapa, anaanza kumsifia sifia pale Shade. Sasa jamaa yako anaanza wivu. Oya, huyu jamaa nani tena mwanangu anamzungukia zungukia mwanamke wangu. Afu sasa Shade kama anajua anatizamwa hivi mwanangu, anaanza kujibinua binua pale, anajigeuza geuza na mshepo wake ule mwanangu. Oh, noma, jamaa anaanza kuumia mle kwenye gari. Sasa hawezi kumfuata, ataenda kumfuata amfanye nini pale, kashayatibanga mwenyewe mwanangu. Sasa leo mwanao Chinedu kamvizia Shade, kaenda zake Memkwa kule, katimba mpaka pale mgahawani kwake, kamkuta shoga yake huyo hapo huyo. Kaanza kumwambia sasa sikiliza nikwambie. Baada ya shoga yake Shade kumuona Chinedu yuko pale hivi pembeni ya gari, akaanza kumwambia, "Hey, mheshimiwa umefuata nini hapa?" Bidada anaitwa Lola. Sikiza Lola nikwambie bana, mimi nimemfuata Shade. Tafadhali sana naomba uje uongee na Shade umwambie ese mimi nampenda bado na namkumbuka kila siku ese. We acha kabisa utani wako huo. Tena muache rafiki yangu sasa hivi na amani ya moyo wake, na sasa hivi ameshaanza masomo, sitaki uanze kumchanganya na habari zako hizo. Baada ya upendo wote rafiki yangu aliokupa, leo hii ukaja ukamwacha na ukamwambia kabisa hutaki tena kuwa naye. Leo hii unarudi tena unasema unataka kuwa naye. We vipi wewe, mbona unataka kumvuruga tu Shade wangu, kashakuwa na amani kabisa. Naomba muache ese, usimfikirie chochote bana. Lolo usiseme hivyo ese, mimi nampenda sana Shade ese. Sikiliza, mimi siwezi kukusaidia kwa lolote Chinedu, ulichokifanya kwa rafiki yangu kinatosha. We sepa tu na gari lako, ondoka hapa. Bidada kama mkali anamkingia kifua shoga yake bana. Haya bana, jamaa hakuwa na namna, ikabidi aingie kwenye gari akasepa vu moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Jessica. Huyo hapa anamkuta Jessica anajaza jaza dokumenti zake pale kwenye kochi, kwenye laptop. Akafika pale akamwambia Jessica, akafika pale akamwambia, he, vipi wewe unatoka hapa? Ah, sasa nilitoka kidogo tu nienda kutembea kidogo. Jamaa anaogaoga na hofu hivi. Jamaa akamwambia Jessica, tafadhali naomba tuongee. Okay, tuongee tu, haina shida, mimi nakusikia. Sikiliza nikwambie Jessica, baada ya mamangu kufa sikuwa na mtu mwingine yeyote ambaye alikuwa nyuma yangu isipokuwa Shade. Umeona eh? Na Shade ndiye alinipambania mimi hata masuala yangu ya chuo. Ilifikia kipindi aliiba hadi pesa ya mama ili mimi niende nikalipe ada. Umeona eh? Jamaa yako leo kaamua kufunguka ukweli sasa. Jessica akamwambia, wewe unazungumza kuhusiana na nini? Shade ni yule dada ambaye mimi nilikwambia tuna share apartment. Hakuwa tu rafiki kama ambavyo nilikwambia, isipokuwa tulikuwa tuna mahusiano na tulikuwa tumepanga kuja kuoana baadaye. Bidada akapigwa na butwa pale, si unajua alikuwa ameshaanza kumuelewa mshikaji, alafu kamfanyia pia kila kitu yani, unajua hadi kamwajili kwenye kampuni yake. Akamtizama mshikaji afu akamwambia, unasema nini we? Akasema ya ndo kama hivyo nilivyokuambia. Ah, dada akakaa tu pale akaendelea kufanya vitu vyake kwenye laptop, yupo kimya pale anawaza. Umeona eh? Jamaa ikabidi aendelee tu kuongea pale, akamwambia Jessica, siwezi kukuoa wewe, japokuwa kiukweli wewe umekuwa poa sana kwangu, ni mpole, mstaarabu, umenijali pia kwa kila kitu, yani ni mtu poa sana, ila kiukweli ndio hivyo, siwezi kukuoa wewe yani. Haustahili kufanyiwa haya Jessica, lakini kiukweli ndio hivyo, nimekuwa mjinga, sikuweza kusimamia msimamo wangu tangu mwanzo, na kiukweli kabisa haustahili kufanyiwa wewe hivi. Na wish ungepata mwanaume ambaye atakupenda wewe kwa upendo wa kweli kabisa. Bidada pale yuko kimya tu anaendelea kufanya vitu vyake kwenye laptop. Baadaye jamaa yako Chinedu akamwambia Jessica, basi Jessica sikiza, mimi itabidi niende tu nikapaki nguo zangu afu nisepe. Umeona eh? Jessica kumjibu chochote. Jamaa akanyanyuka akapiga hatua chache kidogo. Dada Jessica akasimama pale akamfuata mwanetu Chinedu. Afu akaanza kumwambia, sikiliza Chinedu nikwambie, sikiza Chinedu nikwambie, umekuja kwenye maisha yangu kama Cinderella kwenye boro, afu ukaharibu ile boro kwa nyundo, unapasua pasua bila hata huruma, si ndio? Unategemea nini? Mimi naonekanaje kwako? Unanichukuliaje? Mwanao Chinedu akamwambia, nahitaji kurudi kwa Shade. Na vipi kuhusiana na mimi? Ah, ujue nimemfanyia vibaya Shade, na mimi nimekufanyia vibaya wewe. Kila kitu nilichokifanya kwako ni kibaya eh? Hapana, hujafanya kitu kibaya Jessica. Najua umefanya kitu kizuri na kikubwa sana kwangu, lakini nahitaji kurudi kwa Shade kweli kabisa. Bidada Jessica ikabidi awe mpole, akaona Yuko serious na kila anachomwambia jamaa haelewi. Ikabidi awe mpole, akaanza kumbembeleza. Sikiliza Chinedu, tafadhali naomba usinifanyie hivi. Mimi nakupenda na nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Isitoshe kuna mambo mengi sana ambayo nayafikiria juu yako wewe. Tafadhali Chinedu usinifanyie hivi. Jamaa yako amekaza akamwambia, sikiliza Jessica, nimemkosea sana Shade. Tafadhali naomba niruhusu mimi niondoke ise. Bidada Jessica hakuwa na namna, ikabidi amwambie tu jamaa kwamba basi poa, kwa sababu umeamua, toka nje, toka nje ya nyumba yangu. Bidada akachange pale, maana ameona jamaa hata haeleweki. Basi mshikaji wetu huyo akaenda zake chumbani akapaki mabegi yake akasepa. Bidada Jessica akabaki pale analia machozi, anaumia vibaya mno, kwa sababu alikuwa ameshampenda Chinedu na kuna mipango mikubwa sana alikuwa ameshaifanya. Umeona, alilia sana bidada. Kaanza kuhisi kabisa kwenye mapenzi yeye hana bahati, kwa sababu kila mmoja aliyekuwa akija basi amekuwa akiharibu na kuumiza moyo wake mwisho wa siku. Da, se noma sana. Haya bwana, usiku hapa mshikaji wako na begi lake na boda anarudi zake kwa Shade. Vuu kafika hapa kasimama, kaanza kumtizama Shade pale mgani kwake. Shade akamuona kwa mbali akamtizama, akasema huyo si ni Chinedu huyo? Kwanza akamsogelea karibu ili amuone vizuri. Bidada Shade alivyomsogelea Chinedu, Chinedu ikabidi naye apige hatua chache mbele akamsogelea pale, afu akaanza kumwambia, Shade, najua nilikosea. Nilimwona mwanamke mzuri na tajiri mwenye pesa, nikaondoka nikakuacha baada ya mema yote ulionifanyia. Sikupaswa kuondoka kiukweli Shade. Nilikosea, naomba unisamehe. Najua Shade, baada ya kujitoa kwa kiasi kikubwa vile kwa ajili yangu mimi, muda mwingine ulishindwa hata kula kwa sababu yangu mimi, lakini mwisho wa siku nikakusaliti na nikakuumiza moyo wako. Shade, yote hayo nayatambua, naomba unisamehe. Kiukweli nimekosea. Pamoja na kwamba mimi nilikusaliti na nikaenda huko, kiukweli sikuwahi kuwa hata na furaha hata siku moja kwa aina ya maisha ambayo umekuwa ukinipatia na yale yote ambayo umetenda kwangu mimi. Nafsi yangu imekuwa ikinihukumu na kujiona kwamba ni mkosaji kabisa aisee. Tena najua ulikuwa haufahamu, lakini mimi nimekuwa nikija hapa kila siku na gari, nimekuwa nikipaki pembeni pale na kutazama Shade, angalau niweze kufurahi moyo wangu. Nimekuwa nikikuona unaenda na kurudi, nimekuwa nikiagiza mtu ananinunulia chakula ambacho umekipika wewe Shade, na kuja hapa na kula. Yote ni kwa sababu nipate furaha yako Shade. Si kwamba mimi nilikuwa sikupendi, hapana, nilikuwa nakupenda Shade, lakini ndo vile tu nilidhani niko sahihi, lakini sikuwa sahihi. Bidada Shade machozi anamtoka, anamtizama mshikaji wetu kwa hasira pale, yani anashindwa hata cha kusema. Umeona eh? Da, noma sana. Bidada Shade akaona huyu mjinga hana point ya kuniambia, huyu ananichelewesha tu. Akageuka zake anataka kusepa hivi, jamaa akamshika. Alivyomshika Shade akageuka na banzi, akampa bonge moja la banzi. Pa! We mjinga, usinishike wewe, usinishike, unanishika kwa sababu gani? Jamaa akamwambia, sikiliza Shade, usiondoke aisee, usiondoke tafadhali, naomba unisikilize, naomba unielewe, mimi nitaenda wapi sasa? Umeona eh? Yale yote ambayo mimi nimekufanyia hukuona kama yana thamani, ukaamua kuondoka, wala hata hukujali chochote tena, hukujua hata mimi najisikia vipi, hukujua hata naumia vipi, hukugeuka hata nyuma, ukaondoka ukaniacha nikaumia na maumivu yangu, nimeteseka kiasi kikubwa, alafu ukaondoka wala hata hukutaka kujali. Leo hii unarudi hapo unaniambiaje? Nakwambia usinishike tafadhali, usinishike, naomba ondoka. Jamaa yetu akamwambia, sikiliza Shade, wewe ndo mwanamke wangu na mimi ndo Chinedu wako, tafadhali usinifanyie hivyo. Mimi nitaenda wapi mjini hapa? Ondoka, rudi kwa mwanamke wako huyo huyo. Wewe si uliniona mimi mwanamke wa Njombe mshamba, si ndio? Ondoka, rudi kwa mwanamke wako huyo, sitaki mimi. Shade sikiliza, wewe ndo mwanamke wangu ambaye mimi nakupenda na wewe ndo unajua thamani yangu tangu zamani, unajua tulikotoka Shade, tafadhali naomba usinifanyie hivyo. Jamaa yetu anabembeleza pale. Shade akaanza kumpiga mangumi mgongoni, dunda mangumi, piga piga. Sikiza Shade, utanipiga hadi uniue, lakini mimi siwezi kuondoka hapa, siwezi kukuacha. Bidada akawa anampiga mangumi mgongoni, mwisho akachoka akaacha tu, akaanza kulia machozi. Ndio hivyo wakalia, lakini mwisho wa siku bidada akarudisha moyo nyuma na akamsamehe mshikaji wake. Haya bwana, hapo ndipo mwisho kabisa wa tambala letu. Naamini umejifunza kitu eh. Haya bwana, tuwaheshimu wapenzi wetu ambao tunatoka nao chini kabisa ya maisha mpaka tunanyanyuka nao. Huwezi kujua wanariski mambo mangapi kuhakikisha maisha yetu yanakaa vizuri, si ndio eh? Yeah. Haya bwana, tambala liko mwisho kabisa. Mzigo unaitwa Embers of Love. Linki iko kwenye description hapo, lakini usisahau kudondosha comment yako kwa chochote kile ambacho wewe unahisi kiko vizuri, ambacho kimekupendeza moyoni mwako. Right? Yeah man. Mpaka wakati mwingine, masalam.